Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Darasa letu la leo linahusu pia viongozi. Swali: uongozi unaoongoza wewe ni wa ladha au uongozi unaongoza wewe ni wa manufaa? Subhanallah. Ukiwa kiongozi lazima uwe unajiuliza maswali bana. Uongozi ambao wewe unatuongoza sisi, na hii sio kwenye dini, iwe ni uongozi wa kata, uwe ni uongozi wa tarafa, uwe ni uongozi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Tunakumbushana, isiwe sisi viongozi tu huwa tunatumia kwenye kuomba dua tu. Maana viongozi wengi kazi yao ni kuitwa kwenda kuomba dua, waambiwe waombe mvua inyeshe, waombe korona itoke. Kazi ya viongozi pia ni kutoa mchango wao nasaha. Pia kiongozi ana nafasi ya kutoa nasaha. Na we kiongozi hapo ulipo, bila shaka una dini wewe. Una dini. Kama dini yako itakuwa sio Muislamu, utakuwa na dini nyingine, na hutoka ukaenda kuabudu kwenye hiyo dini yako, kule nasaha zinatolewa. Sasa kiongozi ambaye unaongoza, uongozi wako ni uongozi wa ladha au uongozi wako ni uongozi wa manufaa? Ujiulize swali kama hilo. Sasa ninaleta somo. Kiongozi ambaye anaongoza kwa manufaa, kiongozi ambaye anaongoza kwa manufaa ni lazima atakuwa na sifa kubwa nne. Atakuwa na sifa kubwa nne. Utaona kama ni chache, lakini hizi viongozi wengi hawana. Sio wote, wengi hawana. Ya kwanza ni alafu, alafu diddul adhabi. Alafu diddul adhabi, kusamehe sana kuliko kuadhibu sana. Kusamehe sana kuliko kuadhibu sana. We kiongozi wangu hapa ulipo, hata kama ni imamu wa msikiti, kuna maimamu wengine msikiti wanazira, anakufa mtu hawaendi kumzika na ni Muislamu mwenzao. Wako watu wanafukuzana ovyo. Sifa ya kiongozi ambaye uongozi wake una manufaa na sio uongozi wa ladha, huwa ana sifa ya kusamehe sana kinyume cha kuadhibu sana. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliambiwa katika Suratul A'rafi aya ya 199. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwenye Suratul A'rafi aya ya 199, akaambiwa khudhil afwa wa amuru bil ma'rufi wa a'rid anil jahilin. Khudhil afwa, aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumia utaratibu wa kusamehe mara kwa mara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa hivi, alikuwa anafundishwa kwamba uongozi wako uwe ni uongozi wa manufaa na usiwe uongozi wa ladha. Kiongozi ambaye akikosewa kidogo kazi yake ni kuadhibu tu, kazi yake ni kuadhibu tu, huyu uongozi wake ni wa ladha, yani anaangalia maslahi yake zaidi kuliko kuangalia manufaa. Khudhil afwa, tumia tabia ya kusamehe.
Waamuru bil ma'rufi, na uwe na kanuni ya kuamrisha mambo mema. Wa a'rid anil jahilina, na wape nyongo wale ambao wanasema mengine yasiyokufurahisha. Sio kwamba kila likisema kiongozi lazima ujibu. Mambo mengine lazima ukae kimya. Chukua mfano wa Nabiullah Yusuf alayhi salam. Ndugu zake walivyomfanya, alisamehe, kumvua nguo uchi wa mnyama, kumtumbukiza kwenye kisima, kisima chenye hatari zote, lakini baadaye aliwasamehe ndugu zake. Surati Yusuf inavyoeleza. Na pia waliweza kusema maneno mabaya mbele ya Nabiullah Yusuf, kwa sababu alipomchukua ndugu yake Binyamin, unajua walisema maneno mabaya, in yasraq faqad saraka akhu lahu min qabli, kama huyu Binyamin ameiba huyu, kuna ndugu yake naye kule alishawahi kuwa ni mwizi sana tu kabla ya leo. Ndugu yake nani? Yusuf. Yaani maneno anayatamka mbele ya Yusuf. Subhanallah. Wakati Yusuf hajapata kuwa mwizi, hawajamfahamu wakati huo kama huyo wanayesema maneno mbele yake ndio Yusuf. Kaambia in yasraqa faqad saraka akhu lahu min qablu, surati Yusuf. Kama Binyamin ameiba, hawa tumbo lao anajulikana ni wezi wezi tu. Hata kuna ndugu yake mwingine huko alishakuwa ni mwizi mwizi huko nyumbani. Maneno haya anaambiwa Yusuf, lakini khudhil afwa, samehe. Hiyo ni sifa ya kwanza kuonyesha uongozi wako ni wa manufaa na sio uongozi wa ladha. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana yauma alqiyama, itakapofika siku ya kiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, nada munadin, ataita mwenye kuita, ataita mwenye kuita, min butunani al-arshi, kutoka sauti itatoka katikati ya arshi. Siku ya kiyama ataita mwenye kuita, atanadi mwenye kunadi, na sauti yake itatoka katikati ya arshi. Atasema, ala, enyi watu, liyaqum alafuna, hebu wasimame waje huku wale wote ambao walikuwa ni viongozi wenye kusamehe sana. Liyaqum alafuna, wasimame waje huku, wanaitwa waende upande wa arshi, wale viongozi ambao walikuwa ni wakusamehe sana, minal khulafai, miongoni mwa viongozi. Fala yaqumu, hatoweza kusimama. Fala yaqumu, hatoweza kusimama, ila manafa, isipokuwa yule ambaye kiongozi ambaye alikuwa anatoa misamaha. Umeona hadithi hiyo? Kwa nini? Kwa sababu kiongozi anayetoa misamaha huyu ni kiongozi ambaye yeye utawala wake ni wa manufaa, uongozi wake ni manufaa na sio uongozi wa ladha.
Kumuja kapunya.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, al-amanatu. Al-amanatun. Sifa ya pili ya kiongozi ni uaminifu. Uaminifu. Umepewa uongozi kuongoza wenzako, unawafanyia uaminifu? Wewe ndio kiongozi hapo, unasimamia mali. Hizo mali zinakwenda jinsi zilivyo? Au wewe ni kiongozi, wewe unajilimbikizia tu, halafu raia wako huku wanakufa hawana chochote? Au viongozi wa msikitini, we kazi yako hapo ni kutumia pesa za maduka, wakisema hebu tupe mapato na matumizi, unawakamata unawapeleka polisi. Hauna uaminifu. Uongozi wako wewe ni uongozi wa ladha na sio uongozi wa manufaa. Nitaitolea hadithi hiyo. Sifa ya nne, an-nasiha. An-nasiha. An-nasiha ni kukubali kupokea maoni ya watu wengine. An-nasihatu, kukubali kupokea maoni ya watu wengine. Sasa wewe kiongozi unapokea maoni au wewe unataka maoni yako wewe ndio yapite?
Ukiwa wewe maoni yako wewe ndio lazima yapite, wewe uongozi wako utakuwa ni uongozi wa ladha na wala sio uongozi wa manufaa. Kwa sababu hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yeye ndiyo kiongozi bora, ndiyo kiongozi mkamilifu, lakini aliambiwa washawiruhum fil amri, washawiruhum fil amri, shauriana na hao unaoongoza katika uendeshaji bora wa dini. Sasa kama uongozi wa dini kiongozi mkamilifu anaambiwa ashauriane na wengine, vipi wewe kiongozi kwenye jambo lako unaliongoza, kwa nini usishauriane na watu wengine? Kwa nini usipokee maoni ya watu wengine? Na katika Uislamu yako mambo yamekuja kwa rai za watu wengine. Kwa mfano adhana. Adhana imekuja kwa rai za maswahaba. Kwa rai za maswahaba. Walipoona kwenye swala wengine wanachelewa, wengine wanawahi, watu wakatoa maoni yao, kwa nini tusiweke kitu ambacho kitatujulisha wakati wa swala umefika ili wote tuwahi? Hiyo ilikuwa ni rai ya watu wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutoa hiyo rai. Swala la kubisha hodi unapoingia nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni rai ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu, ilikuwa ni rai yake. Kwa hiyo viko vitu vingi kwenye dini, hata baadhi ya vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kupanga baadhi ya vita, wakatokea watu wakashauri kwamba tufanye utaratibu huu kinyume cha ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaenda kwenye vita wakashinda. Sasa hivyo ni vitu vingi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma ra'in, ayyuma ra'in, kiongozi yule yoyote, istar'a ra'iyatan, amepewa kuwaongoza wenzake, amepewa kuwaongoza wenzake. Mtume anasema ayyuma, yoyote, rai yoyote, haijalishi wewe uko kwenye siasa, haijalishi uko kwenye taasisi, haijalishi wewe ni mkuu wa shule, haijalishi wewe ni kiongozi wa dini. Ayyuma, kiongozi yoyote, istara raia, amepewa nafasi ya kuwaongoza wenzake, falam yahutha bil amana, akawa hakuwaongoza kwa uaminifu. Ndio ile amana, hakuwaongoza kwa uaminifu wale watu, wanasihati, na wala hakuwaongoza kwa kupokea maoni kutoka kwa wengine. Yani alikuwa yeye tu ndio yuko pale kwamba anachotaka yeye tu ndio kiwe na hivi. Kiongozi yote ambaye amewaongoza watu hakuwaongoza kwa uaminifu na hakuwaongoza kwa kupokea maoni kutoka kwa watu wengine, anasema daqat alaihi rahmatullah, itakuwa ni tabu sana utawala wake kupata rehma za Mwenyezi Mungu. Itakuwa ni tabu sana. Daqat alaihi rahmatullah, itakuwa ni tabu sana kwake kuteremka rehma za Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Ndiyo maana unaona unaingia kwenye uongozi wewe, halafu watu wanaathirika. Inakuwa rehma za Mwenyezi Mungu tabu, allati wasi'ati kulla shay'in, rehma za Mwenyezi Mungu ambazo zinaenea kila kitu. Kwa hiyo ikifika kiongozi akawa haongozi kwa uaminifu, hapokei maoni ya watu wengine, hakai na watu wa chini akawasikiliza shida zao, yeye ni mtu wa ofisini tu, basi huyu daqat alai rahmatullahi taala, rehma za Mwenyezi Mungu hazitoshuka kwake, zitakuwa ni finyu. Allati, rehma ambazo wasiati kula shay, rehma za Mwenyezi Mungu zinaenea kila ambapo panafanyika uaminifu na panafanyika kupokea maoni ya watu wengine. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, hadithi hii unaweza kuipata kwenye kitabu Faidhul Qadir juzu la 3 ukurasa 159. Hii hadithi niliyosoma hapa Ayyuma Rai unaweza kupata katika kitabu Faidhul Qadir juzu la 3 ukurasa 158 kwa kitabu nilicho nacho mimi. Hiyo ni maelezo ya kwanza. Maelezo ya pili, kiongozi awe mwaminifu na apokee maoni ya watu wengine.
An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, i'budillah, muabudu Mwenyezi Mungu, wala tushrik bihi shay'an, na usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wazul ma'al Qur'an, na nenda pamoja na Qur'ani, aina mazala, popote Qur'ani itakapoenda. Kuwa pamoja na Qur'ani popote Qur'ani itakapokuwa. Napopataka ni hapa. Wa aqbilil haqqa, napokea maoni yaliyo sahihi. Wa aqbilil haqa, we kiongozi, pokea maoni yaliyo sahihi, mimman jaa bihi, kutoka kwa mtu yoyote atakayekuletea maoni, min saghiri, akiwa ni mtu mdogo, yani manake hamlingani vyeo, hamkaribiani, au ni mtoto, au kabiri, au mtu mkubwa mwenzako ambaye mnalingana vyeo. Inawezekana yeye ni rais na wewe ni rais, au yeye ni waziri na wewe ni waziri, yeye ni shekhe na wewe ni shekhe, yeye ni imamu na wewe ni imamu. Wa in kana baghida, hata kama mtu huyo akiwa ni adui yako, hata kama akiwa mtu huyo unamkasirikia, lakini wa aqbilil haqa, pokea maoni ya sahihi, mimman jaa bihi, kwa mtu atakayekuletea maoni, kwa mtu atakayesema maoni, min saghiri, akiwa ni mdogo hakufikii wewe cheo chako, au kabiri, au mkubwa mwenzako katika cheo. Wa in kana baghida, hata kama atakuwa kwako ni mtu mwenye chukizo. Wardudil batila, na kataa batili. Wardudil batila, na kataa batili, ala man jaa bihi, kutoka kwa mtu yote atakayekuletea batili hiyo, min saghiri, akiwa ni mdogo, au kabiri, au akiwa ni mkubwa. Wa in kana habiban au qariba, hata kama akiwa ni mpenzi wako sana au karibu yako sana. Midhali amekuletea batili, amekuletea maoni ambayo si sahihi, yataumiza wale wanaowatawala, yakatae, hata kama ni mpenzi wako au ni mtu aliye karibu yako. Kwa hiyo ukikataa, ukakosa uaminifu, ukakataa kupokea maoni sahihi, utawala wako, uongozi wako utakuwa ni uongozi wa ladha na wala sio uongozi wa manufaa. Kwa hiyo hapa nimetaja sifa nne. Nimetaja sifa nne. Sifa ya kwanza ni kusamehe. Sifa ya pili ni kuwa mwaminifu. Sifa ya tatu ni kukubali maoni. Sifa ya nne ni kupokea ukweli kutoka kwa mtu yote atakayekwambia. Kwa hiyo haya mambo manne, ukiwa wewe ni kiongozi huna, ujue uongozi wako hapo ulipo ni uongozi wa ladha na wala si uongozi wa manufaa. Tunaishiliza hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.